Madhabahuni labda Mungu anapa maneno polepole, ndio maana anaongea polepole, lakini mimi anakuja haraka haraka na inabidi niatoe kwa spidi hiyo, kwa sababu nahisi kwamba nikiacha kuchomoa moja sasa likabakia ndani na lisitoke tena. Kwa hiyo naona na wewe uwe sharp hivyo hivyo, upokee sharp hivyo hivyo ili tufike mahali. Jina Bwana libarikiwe sana. Pigie Kristo wangu makofi ya shangwe na vigelegele kama unaweza. Jina Bwana libarikiwe sana. Ninamshangaa sana mzee huyu anaitwa Yakobo. Huyu mzee ananishangaza kwa sababu gani? Yakobo anafanya jambo ambalo mimi labda nisingelifanya. Ana watoto, kisoma kwenye kile kitabu cha hicho Mwanzo 49, angalia mstari wa kwanza, anamzungumza mtoto wake wa kwanza anaitwa Rubeni, anaanza kumlani. Anaambia we mtoto hufai, ulikipandia kitanda cha baba yako akifanyia unajisi. Anamtoa nje ya ulingo kabisa, anamsukumia kule. Anachukua kwa pili, anamwambia we ndio kabisa hufai kwa sababu una hasira sana, na hasira yako haihitaji kwenye Israeli kwa sababu ulikata mshipi wa ng'ombe. Anamuelezea anavyomuelezea, lakini anasogea anamkuta Yuda. Huyu Yuda ukimrudia huku nyuma, tunasoma habari zake ya kwamba kuna ukoo wa Yuda. Yuda alimuoa mke, inasemekana alipomuoa yule mke, yule mke na yeye akazaa watoto wa kiume, lakini inaonekana kwamba alipozaa watoto wa kiume, mtoto wa kwanza naye akamuozesha. Alipomuozesha yule mtoto akawa Mungu tu hakumpenda. Fikiri mtu ambaye ana hatima lakini huku nyuma hana mvuto sana, huku nyuma hana story nzuri sana, huku nyuma amefanya vituko ambavyo havivutii sana. Mungu anamkataa tu kwa tabia yake, anamweka pembeni. Sikiliza huyu mzee wa ajabu sana. Lakini unakuja kuangalia tena huyu mzee historia yake, anaendelea, ana ule mtoto wake wa kwanza anakufa. Anaamua hivi kwamba huyu mke sasa ambaye ameachwa na mtoto wake wa kwanza, anaamua ampe mtoto wake wa pili. Anambia mwanangu, ule mzee alibahatika kuzaa watoto wa kiume, sitaki. Akawa zile mbegu za uzazi akazimwaga nje. Mimi nasema Mungu akakasirika naye akamuondoa. Mzee akacheki hivi akaona hii ngoma haisomeki sana. Akamwona akamwambia binti sasa nikushauri jambo. Akamchukua akampeleka kwao, akamkabidhi kwao. Ngoja nikwambie hivi ya kwamba kuna watu wameiona maisha yako, wameyaeleza walivyoeleza, inawezekana amekusukuma kwenu. Haleluya. Huko huko kwenu utaibukia kwenu na utaenda mbele, kwa sababu hatima yako anayo Mungu. Acha akupeleke tu huko anakupeleka, utatokea huko huko. Pigia Yesu makofi ya shangwe. Haleluya. Jamaa akalipeleka mdada watu akapelekwa kwao. Mimi nasema alipokuwa kule kwa akaambiwa hivi, kijana wangu wa mwisho akikua atakuoa. Kijana akakua, mzee hashituki. Kijana amekaa sawa, mzee hata amwambii lolote lile. Akasema huyu mzee hanielewi. Mimi ninajua hatima yangu kwenye uzao wake. Yeye anataka kunichelewesha kwenye hatima yangu. Mimi nasema yule binti akavaa mavazi ya kikahaba, akakaa mahali ambako mzee akipita, na mzee ana mke, lazima mzee atakodoa macho. Akakaa kwenye kona iliyo bora, mzee akakodoa macho, akachukua mzigo akakaa nao, akala naye. Akamwambia ngoja nikwambie, sikupi mzigo hivi hivi, lazima kwanza uniambie hivi ya kwamba utanipa nini. Akamwambia kuna vitu nitakavyokupa lakini sitakupa leo. Akamwambia kama unipi leo, nipe cha kukamata. Mwanamke ana akili kwa sababu ana hatima. Ngoja nikwambie, aliye na hatima hata akiwa nyuma akili yake inafanya kazi vizuri kwa sababu anaijua hatima. Ngoja nikwambie, aliye na hatima hata akifagia, akiulizwa anasema nina hatima. Ngoja nikwambie, usizubae hata kama uko wapi, elezea hatima yako, inue hatima yako, chochea hatima yako. Unayo hatima iliyo njema, haijalishi umesoma au hujasoma. Kristo aliyekuzalia, Mungu aliyekuumba akamweka Kristo ndani yako, aliweka hatima iliyo bora ndani yako. Hivyo hivyo ulivyo, unafaa, unastahili, una uwezo na una nguvu za kwenda mbali. Pigia Yesu wangu makofi ya shangwe. Sikia nikwambie, sema ehe. Yaani ujumbe hata kama ukubariki mimi mwenyewe unanibariki. Jina Bwana libarikiwe sana. Kwa sababu mbingu zimenipa ujumbe. Jina Bwana libarikiwe sana. Unajua ujumbe sahihi unamhubiri, unajihubiri mwenyewe kwanza, afu unaufikia watu. Ngoja nikwambie, mimi nasema kimbia mtu nafsi yake ndio kinachomtoka. Manake mtu ukimwona amejawa na taarifa fulani, hizo ndizo zilizojaa. Naomba nikwambie, naiona hatima yangu ya ushindi. Wewe nione leo tu, nione unavyoniona leo, lakini naiona hatima yangu ya ushindi. Lakini pia naona hatima ya mtu fulani hapa ambaye hayumo sana kwenye sura, Sana kwenye vyombo vya habari hayumo sana, kwenye sifa hayumo sana, lakini ana hatima. Haleluya. Na wewe ambaye una vitu vinavyoonekana, labda ni mwimbaji, labda ni nani, usichezee kipawa ulicho nacho, kwa sababu ukikichezea kuna vyombo vinainuka. Tumeona watu wadogo wamepita hapa mbele wanaongea maneno. Haleluya. Ukizubaa kuna kizazi kinakuja kinayaongea maneno kwa spidi ambayo wewe hujawahi kuiongea. Kama una neema ya kuongea maneno leo na ukasema sitaongea leo, nitaongea kesho, ukizubazubaa kuna kizazi kinakuja. Naomba nikwambie ya kwamba simamia hatima yako. Kuna hatima yako inakuja, isimamie hatima yako ufike kwenye viwango vilivyo sahihi. Pigia Yesu wangu makofi ya shangwe. Nataka nimalize asubuhi ya leo. Mzee huyu wa ajabu sana akazaa watoto wake, lakini mkwewe akamtegea. Mkwewe akafanya mambo. Haleluya. Watoto walishindwa, lakini mzee akafanikiwa kwa sababu alikuwa na hatima. Ngoja nikwambie, vile vilivyowazuia wengine kufanikiwa, mwenye hatima anafanikiwa. Ngoja nikwambie, mwenye hatima akizuiwa huwa anapita. Mwenye hatima akikwamishwa huwa anaendelea. Mwenye hatima hakati tamaa. Ngoja nikwambie, ukiona mtu anakata tamaa, muulize unayo hatima au hauna hatima. Mwenye hatima haogopeshwi. Mwenye hatima hasemi siendelei tena. Mwenye hatima hasemi naachia hapa. Mwenye hatima vikwazo vikiongezeka anaambia naomba uniache tu, nisamehe kwa sababu nina hatima yangu hapa, usiniambie niondoke hapa. Namjua pia mwanamke mmoja akamwambia mkwewe, usinisini kuache kwa sababu nimegundua kwako kuna hatima. Haleluya. Ruthi akamwambia mama mkwe wake, akaambia usinisini kuache kwa sababu kwako kuna hatima yangu. Ngoja nikwambie, ambacho umekikosa ni nguvu ya kuiona hatima yako. Ngombe nikwambie, nimwambie Bwana nipe neema ya kuiona hatima yako. Usimamie kwenye hatima yako. Hata kama uko chini, sema niko juu. Hata kama umekwama, sema nimeshinda. Yaani taarifa za ndani zieleze ushindi wako, mazingira ya nje yaeleze kushindwa. Ngoja nikwambie, nguvu yako haipo kwenye keshi, nguvu yako haipo kwenye mshahara, nguvu yako haipo kwenye pesa nyingi au kidogo. Nguvu yako haipo kwenye elimu. Haleluya. Nguvu yako ipo kwenye neema ya hatima ambayo Mungu ameiweka ndani yako. Hapo ndipo palipo na nguvu yako. Haleluya. Usamani wako nishakwambia tena, haupo katika uzuri unaoonekana kwa macho ya kibinadamu. Usamani wako katika nguvu ya kiungu iliyoweka hatima iliyojificha ndani yako. Hapo ndipo usamani wako ulipo. Usiutafute usamani mahali ambako hauonekani. Ngoja nikwambie, Mordekai alikuwa mtumwa lakini alikuwa hatima. Ngoja nikwambie ya kwamba alikuwa akilinda katika lango, lakini alijua mimi ndio makamu wa rais wa nchi hii. Ngoja nikwambie, aliye na hatima hasumbuliwi na mazingira. Ieleze hatima yako mchana, ieleze hatima yako jioni, ieleze hatima yako usiku wa manane. Unapoamka unaomba maombi ya hatima, unaambia Bwana asante kwa sababu umeniinua kwenye kizazi hiki kuwa shujaa, na hakuna adui mbele yangu atakayenishinda. Na ndio maana shujaa nimeamka usiku wa manane, nimelitawala anga, inaitawala ardhi, naitawala nchi, natawala mimea, natawala wanadamu. Mimi ni mtawala katika nchi ya Tanzania. Unainuka usiku unaongea maneno ya mtu mwenye hatima, maneno ya ushindi na maneno ya shujaa. Haleluya! Mwenye hatima hatishi, anasonga mbele kwa jina la Yesu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Naweza kuzuia wote lakini huwezi kuzuia mwenye hatima. Haleluya. Naweza kupinga pinga kila mtu lakini mwenye hatima hapingwagi, au kwa lugha nyingine mwenye maono hapingwagi. Yaani mwenye kesho yake hapingwagi, mwenye anayeona nakokwenda hapingwi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sikia, ningekuwa mimi Yakobo nilipokuwa nabariki ningemwambia Yuda, wewe kwanza ni mzambi. Cha kwanza ulifanya mambo ambayo mimi hayanivutii kabisa. Kwanza nakuona wewe ni mwanaume mbaya sana. Ngambia mzee, hebu niambie vizuri. Akaambia kuna mchezo uliucheza mimi siuelewi sana. Kwanza ulimwambia mkweo atembee na shemeji yake, yani makosa. Angemwambia ya kwanza. Akaambia ikuishia hapo tu, ukamfanya mjukuu wangu akafa, hufai kabisa. Ningeendelea mbele kidogo akamwambia tena mbaya zaidi, wewe mzee, wewe una roho ya uhuni wewe. Wewe nikiona kuna tamaa tamaa zinakusumbua. Ilikuwaje mzee kama wewe uanze kumuona kahaba, umtamani, umkamate, umpeleke chumbani? Wewe ni muhuni Una roho ya uhuni ndani yako. Angemwambia ufai kwenye Israeli, lakini mzee akasimama akatazama kwa namna ya hatima, akamwambia nikikuangalia sikuoni kama waliopita wala walioko mbele. Akamwambia Yuda, wewe ni mwana simba. Haleluya. Akamwambia hivi, wewe ni mwana simba. Anasema katika mawindo, anasema wewe umelala. Akamweleza uwezo na nguvu zilizo ndani yako. Akasema ndugu zako watakuheshimu, akasema ndugu zako watakuinamia. Akasema fimbo ya enzi haitaondoka katika Yuda. Nikikuangalia sikuoni kama aliyetembea na kahaba, nikikuangalia sikuoni kama jamaa fulani kule aliyeharibu zao. Hapana, ninakuona tofauti na wengine wanavyokuona. Nikikuangalia ninaiona fimbo ya enzi haitaondoka kwako wewe kama shujaa. Haleluya. Naomba nikwambie kwamba kuna jinsi dunia inakuangalia, lakini kuna fimbo ya enzi, kwa sababu wewe pia wewe ni asili ya Yuda. Naongea na mtu mmoja mahali hapa, wewe ni ukoo wa Yuda, kwa sababu inasema hivi kwamba katika kitabu cha Yohana alichokiongea kijana hapa, anasema hivi, kwa maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa. Lakini anasema kwa kitabu cha Yohana, anasema hivi, hapo mwanzo palikuwa na neno, neno alikuwa kwa Mungu. Lakini katika Mathayo anasema hivi, ukoo wa Yesu Kristo mwana wa Daudi mwana wa Ibrahimu. Anasema hivi kwamba Ibrahimu alimzaa Isaka, lakini anaanza akisema ukoo wa Yesu Kristo mwana wa Daudi mwana wa Ibrahimu. Tuliompokea Yesu tumekuwa ukoo wa Yesu Kristo mwana wa Daudi mwana wa Ibrahimu. Naomba niongee na ukoo wa Yesu Kristo mwana wa Daudi mwana wa Ibrahimu, ukoo usioshindwa, ukoo usiokwama, ukoo usiozuiwa. Haijalishi majaribu, haijalishi vishawishi, haijalishi tamaa zako, lakini wewe ni ukoo ambao tamaa na vishawishi havikuzuii. Unaenda mbele kwa sababu si wewe unaenda mbele, lakini ni unabii wa miaka zaidi ya mia kadhaa iliyopita mbele ya kwamba wewe umeahidiwa kuwa mshindi na zaidi ya washindi kwa jina la Yesu Kristo. Pigia Yesu wangu makofi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sikia nikwambie, usipunguziwe mwendo. Mwambie jirani yako usinipunguzie mwendo. Usinipunguzie. Mwambie hata ukipunguza pia hutaweza. Mwambie jitahidi sana kupunguza, lakini mwendo wangu hutauweza. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Ukinizuia kwenda, ndio inatokea katapila inayoipanua barabara yangu. Maanake inakuondoa wewe uliyenizuia na inazidi kuongeza njia yangu kuwa kubwa zaidi ili nikimbie mbio zaidi. Kwa anayekuzuia spidi yako ambayo Mungu ameweka ndani yako, anakufungulia njia mara mbili zaidi ili spidi yako iweze kuongezeka zaidi. Ngoja nikwambie, hauwezi kuvuka ng'ambo ya pili pasipokuwa na watu wanaokupunguzia spidi. Ndio wanakupa sifa ya kuwa ng'ambo. Sifa ya kuwa ng'ambo ni vipingamizi vilivyokuwepo katikati ya safari. Ndio maana Yesu akiwa wanafunzi wake akaambia, vukeni wenyewe ng'ambo ili mjifunze vipingamizi vilivyo katikati, ili mkiwa ng'ambo muwe na taarifa za ushuhuda ya kwamba katikati palikuwa na vipingamizi. Ngoja nikwambie, vipingamizi vya katikati vinakupa sifa ya ng'ambo. Huwezi kuwa na sifa njema ng'ambo pasipo vipingamizi vya katikati. Vikija viambie ongeza spidi, ni ng'ambo ni lazima niende. Vikija mwambie viata mngongezee kiasi gani, ng'ambo lazima niende. Mawimbi ya bahari katikati hayazuii usifike ng'ambo, ila yanaweza kukupa changamoto ya kuelewa kumwangalia Kristo aliyeanzisha safari yako na ambaye ataimaliza. Ninakuona ukiwa ng'ambo katika jina la nani? Yes. Ng'ambo ya mtu. Naiona ng'ambo yako. Simama kwenye nafasi yako, uitetee ng'ambo yako. Halo, naomba nikushauri kitu kimoja. Pole kama utazubaa, na pole kama utarelax, na pole kwamba utakaa bila sababu. Na kuhurumia sana. Si wakati wa kupoteza muda tena, ni wakati wa kuangalia ng'ambo. Halo, hata kama unapita kweli, lakini izungumzie ng'ambo yako. Ongea ushindi ulioko ng'ambo. Jieleze wewe ni nani ng'ambo. Haleluya. Hata mtu akikueleza ambie mmeniona jana vile lakini siko vile, ni shujaa anayekuja. Haleluya. Maana nikwambie, kuteleza, mtu akiteleza anasema neno la Mungu inasema hivi ya kwamba yani mwenye haki, haleluya, mwenye haki anaweza akaanguka mara saba lakini akasimama tena. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mtu aliona kuanguka kwako asikuhukumu kwa kuanguka kwako, lakini mwambie bado mimi ni mwenye haki, ninasimama tena na nasonga mbele kwa jina la Yesu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Asubuhi ya leo ninaona Neema ya Mungu na wingu la Mungu likiwa juu yako, kwa sababu ni mwenye haki, na kuona ukienda mbali na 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 mbali kwa jina la Yesu Kristo. Kitakachokukwamisha ni pale ambako utakapojiimbia ya kwamba wewe huwezi kwenda mbali. Naomba tusimame wakati tunampokea Baba aweze kuhitimisha maneno haya. Karibu Baba, karibu sana Baba, karibu. Piga makofi mengine anapokuja kuhitimisha.
Yeah, haleluya. Tukae chini. Mimi nimestaajabu tu kitu kimoja. Cha kwanza sio cha kushangaza sana, lakini nimekisikia, sio vibaya nikishare na wewe. Nilikuwa huko ofisini kitu fulani nafanya, alafu nikasikia kuna wimbo mnaimba. Ukaisha ule wimbo. Hapa kuna kanisa lingine liko upande wa pili pale. Hapa wamemaliza mnafanya vitu vingine, hapa nikasikia wimbo huo huo vile vile walivyokuwa wanaimba hapa wanaimba kule. Nikasema what is happening kwenye huu mtaa? Mbona tunaongea maneno mamoja, yani tunaimba vile vile neno kwa neno. Sema wale ndio wametusikia au sisi ndio tumewasikia? What is happening? Sio kitu cha ajabu sana, lakini na share tu na wewe hivyo. Lakini kingine ni kwamba jana nilikuwa nawaza tu mambo ya huduma na nini, na Roho wa Mungu akaniambia kitu, akasema imani ni imani, na imani inapingwa. Yani imani ni spiritual, yani ni roho. Imani ni roho, na imani inapingwa na physical, yani physical, yani kitu kinachoonekana, mambo yanayoonekana. Yani mtu yoyote wa imani, Roho akaendelea kuniambia mtu yoyote wa imani hawezi kuwa akaonekana na imani endapo imani yake haipimwi. Jana, unajua hapo jana. Ni jana, no, juzi. Juzi ndio nilikuwa Morogoro, narudi, nimelala kwenye gari, nimelaza kiti, Richard anaendesha. Roho wa Mungu anasema na mimi, anasema mtu mwenye imani hawezi kusema ana imani kama imani yake haijapimwa, na inapimwa physical. Kwa hiyo ikitokea ukishindwa, manake huna imani. Yaani kitu kirahisi kwenye kile kipimo ulicholetewa, manake huna tu imani. Lakini utajitahidi kibinadamu kujustify kwamba hii imekuwa too much, hii haiwezekani namna hii. No, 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 no. Hii inaonyesha tu ni jinsi gani huna imani. Amezidi sana. No, no, no. Inaonyesha tu huna imani. Yaani huna tu imani. Hakuna kinachozidi. Kila kitu ni mtumishi wa Mungu. Hello? Si nani anahusika na hii? Naomba mshughulikie hii kitu. Kila kitu ni mtumishi wa Mungu. Kila kitu. Yaani hata hii ni mtumishi wa Mungu. Au haumuoni anatumika hapa? Si anatumika hapa? Anatumika, anafanya nini hapa? Anapamba. Ni mtumishi wa Mungu. Kila kitu ni mtumishi wa Mungu.
Kila kitu ni mtumishi wa Mungu. Hata yule anayekuja kukupima imani yako ni mtumishi wa Mungu. Tena ni mtumishi mkubwa tu. Alafu anahitaji kuombewa sana, kwa sababu jukumu lake ni kubwa kuliko la kwako. Kwa sababu inawezekana jukumu lake la kukuletea wewe jaribio la imani yako ni ubaya anaofanya. Ubaya tu. Yaani mtumishi wa ubaya. Maana hata ubaya uliumbwa kwa siku za ubaya. Yaani sio kwamba hakuna ubaya uliokuja tu chini ya jua, haujawahi kutokea na hautakaa utokee. Kila ubaya umeumbwa na Mungu na kwa sababu zake ye mwenyewe, na unatumika anapotaka ye mwenyewe, kwamba sasa nataka upeleke kwa Enoki, nataka ubaya huu upeleke kwa Enoki. Enoki kwa nini anapelekewa ubaya? Kwa sababu Enoki amejiinua kwamba yeye ana imani. Sema umemwona mtumishi wangu Enoki? Asema achana na Enoki wewe, mpelekee mzee wa ubaya fulani uone kama hata kutukana. Mzee wa ubaya anainuliwa, anapelekwa kwa Enoki. Enoki imani yake inapimwa. Wewe unasema mtu wa imani, hilo lipokee. Unasema nini kuhusu hilo? Unalipokeaje hilo? Unalizungumziaje hilo? Ayubu alikuwa ni mtu wa imani, na mbingu nzima ilikuwa inajua Ayubu ana imani, na hata shetani alikuwa anajua Ayubu ana imani. Mungu zaidi alikuwa anajua zaidi, kwa sababu alikuwa anajitamba juu ya Ayubu. Ambia, umemwona mtumishi wangu Ayubu, mzee wa imani? Ambia, achana na yule mtu bwana. Wewe unafikiri asiwe na imani kwako mambo yote uliyomfanyia? Halo? Halo? Mambo yote uliyomfanyia asiwe na imani kwako? Asikupende? Lazima akupende. Lazima. Lakini embu gusa. Embu gusa vile vitu alivyo navyo, afu uone kama hata kutukana. Nini inafanya? Yaani kugusa kote kule nini kinatafutwa? Imani ya Ayubu. Vitu vyote ni watumishi wa Mungu. Watumishi wa Mungu wakatumwa kwenda kumjaribu Ayubu. Watumishi wa Mungu, inasema shetani. Ndio mtumishi wa Mungu. The servant. Tena hakuna mtumishi mtiifu kama shetani. Hajawahi kutokea. Na hatatokea. Siongelei wana jamani, naongelea watumishi. Sinaongea sana. Maana wengine wanasema kwa hiyo anamzidi Yesu. No, Yesu ni mwana, sio mtumishi. Lakini kwenye watumishi hatatokea ambaye ni mtiifu na mwaminifu kama shetani. Pastor anakufuru, ndio. Hatatokea. Oh, unajua shetani ni adui wa Mungu. Maadui wanaongeaje? Hebu soma pale Ayubu. Soma tu wewe utakapoona. Sikwambii wapi. Soma tu utakapoona Ayubu. Afu uone leo unavyoambiwa kila siku shetani ni adui wa Mungu. Haijawahi kutokea. Soma Ayubu mwanzoni tu hapo.
Tutaanza Ayubu 1:6. Yao. Bwana akamuuliza shetani.
Hebu naomba kama watu wanne hivi. Naomba kama watu wanne watano tuwe kwenye ti. Kama wanne watano, wewe jitolee tu, njoo mzee wa neema, njoo hapa nani. Njooni tu, njooni kama hivi. Yaani wana wa Mungu wamejihudhurisha. Wamejihudhurisha wana wa Mungu. Njoo hapa. Jamani. Kujihudhurisha maana yake tunakuwa tu pamoja namna hii. Tunajihudhurisha namna hii. Tunazungumza namna hii. Yaani hebu soma sasa ile andiko salitimie hapa tulipokuwa tunasema.
Ilikuwa siku moja
Ndio ya leo.
ambayo hao wana wa Mungu walikwenda kujihudhurisha mbele za Bwana.
Wana wa Mungu Sasa ngoja kwanza. Ngoja kwanza tutafute Mungu. Nani awe Mungu? Wewe ndio uwe Mungu. Aya, we Mungu. Sawa. Kaa pale juu pale. Kwa sababu wewe unakaa kwenye kiti cha enzi. Kaa pale juu pale. Aya, sasa sisi njoo tujihudhurishe hapa. Hebu soma tena mpaka hapo hapo. Soma tena hapo hapo.
Ilikuwa siku moja ambayo hao wana wa Mungu walikwenda kujihudhurisha mbele za Bwana.
Ndio ya leo. Sasa tujihudhurishe hapa mbele za Bwana hapa namna hii. Tunazungumza mbele za Bwana. Sasa vipi mzee? Maombi yamesikika. Vipi ile dhambi tulifanya juzi vipi? Umeshasamehe. Okay. Asa, endelea kusoma.
Shetani naye akaenda kati yao.
Na utafuta shetani. Yuko wapi shetani? Jitu huwezi kuwa kwa muda basi, kwa muda. Yaani ukirudi tu pale sio shetani. Haya. Shetani, soma sasa tena.
Shetani naye akaenda kati yao. Bwana akamuuliza shetani.
Naomba nani? Hamna mic nyingine? Bwana, hebu chukua mic nyingine hapo bwana. Tusikie hayo maneno. Yaani shetani eti naye kajihuzunisha. Afu adui unajua huyu Ngoja guys, come to your sense. Naongea kitu. Vitu vingi mmeambiwa kwenye hizo dini. Na mnafikiri ni kweli. Hebu sikiliza huu ukweli. Hebu sikiliza huu ukweli. Adui, siku zote mmeambiwa shetani ni adui namba moja. Adui anakujaga anajihuzurisha, afu anaongea. Hebu sikiliza ulivyoongea.
Bwana akamuuliza shetani, umetoka wapi wewe?
Hebu muulize shetani bwana huyu jamaa. Amejihuzurisha mbele zetu. Uliza kwa sauti ya Mungu.
Shetani, umetoka wapi wewe?
Kuzunguka zunguka huku na huko. Kuzunguka zunguka huku na huko.
Je, umemuona mtumishi wangu Ayubu?
Ndio nimemwona wewe, nimemwona.
Unaonaje kuhusu imani yake?
We Mungu umemzingira na nguvu pande zote, ndio maana najisifa najifanya fanya kwa sababu yako we Mungu umemzingira sana.
Kwa hiyo unataka
Sasa Mungu, kwa nini usemi malaika wamshike tu huyu jamaa? Si ndio adui yako?
ni mtumishi wangu.
Ni mtumishi wako. Yeah, guys, come to your sense. Kuja kwenye akili yako. Unajua tunashikiwaga akili afu tunakubali.
Mungu nishuke.
Mungu. Tunashikiwaga akili afu tunakubali. Endelea kusoma sasa.
Bwana akamuuliza shetani, umetoka wapi wewe? Ndipo shetani akamjibu Bwana na kusema, natoka katika kuzunguka zunguka duniani na katika kutembea huku na huko huku humo. Kisha Bwana akamuuliza shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na uelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu.
Yeah. Wow.
Mstari wa 9. Ndipo shetani akamjibu Bwana na kusema, je, huyo Ayubu yu amcha Bwana bure?
Huyo Ayubu hamcha Bwana bure. Huyo Ayubu ana imani kwa Mungu bure. Jamani, huyu ni shetani na Mungu, mnajua hii story. Wengine labda hamjawahi kusikia hichi kitu kwamba Mungu alikuwa anaongea na shetani, wanapiga story washikaji. Alafu kuna wakati walikuwa wanapiga wenyewe tu ofisini. Sasa sijui walikuwa wanapiga story gani, maana haikuandikwa. Shetani hayuko hivyo unavyomfikiria. Usipomjua shetani alivyo, imekula kwako. Na ndilo tatizo kubwa la kanisa leo, halimjui. Halimfahamu. Limemweka kwenye sehemu ambayo sio ya kwake. Kanyaga na mvuka mvunja shetani na mkanyaga na mweka chini katika jina la Yesu shetani na kuweka chini. Hivi unamjua? Hivi unamfahamu?
Unaweza ukamkanyaga chini? Imeandikwa tutamweka chini ya miguu yetu. Unajua anaposema utamweka chini ya miguu yako maana yake ni nini? Hebu endelea kusoma.
Mstari wa 10. Wewe hukumzingira kwa ukigo pande zote, pamoja na nyumba yake na vitu vyote alivyo navyo. Kazi ya mikono yake umezibarikia, nayo mali yake imeongezeka katika nchi. Lakini nyosha mkono wako sasa.
Naomba usikilize hichi. Naomba usikilize hichi. Naomba usikilize hichi kwa umakini. Hebu rudia hicho kipande hicho tu.
Lakini nyosha mkono wako sasa.
Nani anasema hayo maneno?
Shetani.
Nani anasema hayo maneno?
Shetani.
Anamwambia nani?
Anamwambia Mungu.
Wanapiga story, unajua eh? Hakuna story ya kukamatana paka na panya, hakuna. Yaani wanapiga tu story. Afu shetani anamwamrisha hivi, wewe umeshawahi hata kumwamrisha Mungu? Ambia wewe Mungu, nyosha mkono wako. Shetani anamtuma Mungu, nyosha mkono wako uyaguse hayo yaliyo yake. Hebu soma tena.
Lakini nyosha mkono wako sasa, uyaguse hayo yote alionayo, naye atakukufuru mbele za uso wako.
Mungu mwenyewe ndio huyu. Wewe unafikiri Ayubu anakuabudu bure rafiki yangu? Lakini mimi nakwambia, nyosha mkono wako sasa, uyaguse yale yaliyonayo, uone kama hajakukufuru machoni pako. Hello? Hello? Nani anyoshe mkono? Nani anyoshe mkono? Sijasikia vizuri. Nani anyoshe mkono?
Mungu.
Nani anyoshe mkono?
Mungu.
Yeah, ikae vizuri kichwani mwako kwamba Mungu ndio alikuwa ananyosha mkono. Akayaguse yaliyo ya Ayubu. Nini kinajaribiwa? Imani. Endelea hapo mbele.
12. Bwana akamwambia Shetani,
I like this statement more. Napenda sana hii. Bwana akamwambia Shetani. Alimwambia nini? Sikiliza.
Tazama, yote alionayo yamo katika uweza wako.
Mimi labda nilisikia vibaya hapo nyuma. Mungu si ndio alikuwa anatakiwa anyoshe mkono? Lakini ghafla inakuja, yote alionayo yako katika uwezo wako. Hii maana yake ni nini? Hebu endelea kusoma.
Lakini usinyoshe mkono wako juu yake yeye mwenyewe.
Kumbe mkono Mungu tena ameambiwa anyoshe mkono, kumbe mkono ni wa nani?
Wa Shetani.
Lo. Nani ananyosha mkono?
Shetani.
Nani ananyosha mkono?
Shetani.
Lakini ni mkono wa nani?
Wa Mungu.
Mkono wa Mungu, lakini mkono wa Shetani. Sijui kama naeleweka ninachosema. Aliyeamriwa kunyosha mkono mwanzo ni Mungu. Mungu anasema okay, naruhusu mkono wangu unyoshwe. Naruhusu mkono wangu unyoshwe. Lakini mkono wangu huu usiguse yaliyo nje ya mali ya Ayubu. Naruhusu mkono. Talking to someone here. Mimi Mungu naruhusu mkono wangu unyoshwe. Mimi Mungu naruhusu mkono wangu unyoshwe. Mkono wa Mungu upi wa unyoshwe? Mkono upi wa Mungu unyoshwe? Mimi Mungu naruhusu mkono wangu unyoshwe. Lakini usiguse roho ya Ayubu, ila uguse yote aliyonayo. Sijui kama kuna mtu mmoja nimeenda naye. Mungu anasema hivi, Shetani, nyosha mkono wako sasa, uyaguse yote aliyonayo, lakini usiguse roho yake. Nani anaruhusu? Nani anaruhusu?
Mungu.
Hebu tuendelee pale mbele patapata vizuri.
Basi Shetani akatoka mbele za uso wa Bwana. Ilitukia siku moja hao wanawe na binti zake walipokuwa kila na kunywa divai katika nyumba ya ndugu yao mkubwa. Mjumbe akamfikishia Ayubu na kumwambia, hao ng'ombe walikuwa wakilima na punda walikuwa wakilisha karibu nao. Mara Waseba wakawashambulia, wakawachukua wakaenda nao.
Nao wamewaua watumishi kwa makali ya upanga. Mimi peke yangu nimepona, mimi tu kukuletea habari. Huyo alipokuwa akali akinena, akatokea na mwingine na kusema, moto wa Mungu umeanguka kutoka mbinguni.
Mstari nenda 2. Twende haraka haraka, kuna kitu tunataka tukione hapo afu tuelekee kwenye kitu kingine.
16. Anasema huyo alipokuwa akali akinena, 2:1.
2:1.
Tena kulikuwa na siku hao wana wa Mungu walipokwenda kujihudhurisha mbele za Bwana. Shetani naye akaenda kati yao
Tena amekuja tena shetani. Yaani kila wakati anajihudhurisha. Wakati ni adui wa Mungu, afu haogopi, ajui malaika wanaweza kumkamata. Endelea.
ili kujihudhurisha mbele za Bwana. Bwana akamuuliza Shetani.
Ngoja, ngoja, ngoja. Kwa hiyo kumbe shetani naye anajihudhurisha mbele za Bwana. Hello. Yaani wewe unapofikiri unajihudhurisha na yeye anajihudhurisha vile vile. Endelea.
Bwana akamuuliza Shetani, umetoka wapi? Shetani akamjibu Bwana na kusema, natoka katika kuzunguka zunguka duniani na katika kutembea huku na huku humo. Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na sasa na wake, ujapokuwa ulinichochea juu yake.
Rudia tena, hawajasikia hiyo. Nani anasema hayo maneno?
Mungu.
Shetani ameshafanya uharibifu, kapiga ng'ombe, kapiga nini, kaharibu, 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 kaharibu. Afu huku anakuja analalamika. Mungu analalamika kwa shetani, anamwambia ijapokuwa shetani umenichochea juu yake, ni muangamize. Anasemaje hapo? Soma tena.
Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na uelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu, naye hata sasa anashikamana na utimilifu wake. Ujapokuwa ulinichochea juu yake ili nimwangamize pasipokuwa na sababu.
Nani alikuwa anaangamiza?
Mungu.
Kupitia nani?
Shetani
Kwa hiyo shetani ni nani? Mimi sasa hivi nikisema George, nenda Kigoma, kalete mafuta ya mawese. Chukua hela hizi hapa za mafuta. George akaondoka. George nimemtuma ni nani kwangu? Ni nani kwangu? Haya, tuondoke kwa George. Tuje kwa Mungu na shetani. Anasema shetani, basi nakutuma, nenda kwa Ayubu, kampige ng'ombe zake na kondoo zake. Shetani ni nani? Mtumishi wa nani?
wa Mungu.
Sasa wewe unatoaga wapi hizo hadithi za shetani? Mungu analalamika kwa shetani, anasema umenichochea nimwangamize Ayubu japo hakuna sababu. No, sababu ipo, imani. Tunapima imani ya Ayubu. Wakina Ayubu wapo wengi humu ndani. Na shetani anaendelea kupiga kazi kama kawaida. Kama kawa. Yaani mambo ni fire. Ibilisi yuko kwenye job. Anafanya nini? Anapima ubora. Mwambie anapima ubora. Anapima ubora, viwango. Wewe una viwango gani vya imani? Huwezi ukaniambia una imani afu kuna vitu fulani vidogo vidogo vikija kwako unashindwa kusimama. Soma hadithi ya Ayubu mpaka mwisho, Ayubu amesimama. Mpaka dakika ya mwisho Ayubu amesimama. Nani anampima? TBS ya kimbingu. Tanzania Bureau of Standard ya kimbingu inampima the devil, the great vipimo test ya kimbingu. Ayubu akasimama mpaka mwisho. Mwisho wa siku shetani anamwambia, lakini ngoja nikwambie kitu kimoja bwana. Mimi bwana, unajua wewe kuna kitu kimoja hujajua. Hamna kitu kikubwa duniani kama uhai, kama uzima. Na mtu yoyote duniani ana uwezo wa kutoa kila kitu cha kwake Kwa ajili ya uzima wake. Mimi niruhusu sasa nikaguse ule mwili sasa, ni udonoe donoe mfupa kwa mfupa. Maana mali haina shida, si niko mzima. Anakuja sasa anakudonoa na uzima wako. Nenda kasome Ayubu alivyodonolewa. Walimdonoa kweli kweli. Alidonolewa mpaka akawa analala hapo nje, mbwa wanakuja kulamba. Mke wake anamwambia Ayubu, wewe acha hizo, si umkufuru huyo Mungu, we mzima. Chana naye. Mungu gani sasa wa hivi? Mali zako zote zimeondoka, watoto wako wote wameondoka. Sasa hivi umebaki na mimi tu na hiyo mifupa yako. Si umkufuru, uachane naye. Ayubu akasimama kwenye imani. Afu soma kule mbele kilichotokea baada ya Ayubu kusimama kwenye imani, baada ya Ayubu kushinda testi ya viwango vya imani kutoka kwa shetani, nini kilitokea? Biblia inasema ngozi ya Ayubu ilifanywa nyororo kama ngozi ya mtoto mchanga, na mali zake zilirejeshwa maradufu. Akawa tajiri kuliko kawaida, kuliko vile alivyokuwa mwanzo. Kwa nini? Ameshinda testi. Mungu anapotaka kukupeleka mahala anakutesti na vitu ambavyo ataona utashinda, utaanguka. Hatima. Hauwezi kwenda kwenye hatima lele mama, haiwezekani. Hakuna kitu kama hicho. Na utakapoona changamoto zimekuja, zimeinuka juu, ujue kuna level nyingine unaenda, sio ya kawaida. Alizungumza rais wangu Pombe John Magufuli wakati ameingia, akasema ukiona unatawala watu wanakufurahia tu, jichunguze. Hakusema hivyo? Yaani ukiona watu wanakuchekea chekea, jichunguze, ujue kuna namna haupo sawa. Lakini ukiona changamoto zinainuka ujue ya nimeshika penyewe. Apostle Oscar aliwahi kusema, yani ukisikia mtu anapiga kelele ujue umekanyaga penyewe. Kwa hiyo ukiona changamoto zinainuka ujue unaelekea penyewe. Yani the right place. Yani usiache hiyo course na usishindwe hilo jaribu. Kwa sababu ukilishindwa imekula kwako. Kwa sababu ni mtihani, ni mtihani wa kawaida wa imani. Anasema utafuteni ufalme wa Mungu na haki. Unaitafutaje? Kwenye imani. Mitihani mbalimbali inakuja kama hivyo. Tumepita kwenye mitihani mingi ya imani, mingi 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 mingi, na bado tutapita kwenye mingi. Kwa nini? Sisi ni mji wa Mungu aliye juu. We are the city that set on the hill. We cannot be hidden. Hatuwezi kufichwa, tuko juu. Ni mji ambao watu inabidi waje ukimbilie, wakae humo ndani, wapate neema, wapate amani, wapate burudisho, wapate pumziko humo ndani tulipo. Na usitegemee vitakuja hivi hivi, patakuja na majaribio makubwa kabisa ya kithiolojia ya kila kitu, ya kuzungumza ni jinsi gani tulivyo wa dhambi, ni jinsi gani tuna praise dhambi, jinsi gani tunazungumza. Wanasema hao wanazungumza extremely grace. Yes, tunazungumza extremely grace, kwa sababu grace sio tu extreme. Yani mimi sijajua hata jina lake unaweza kusema nini. Extreme, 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 kuna mara fulani inaishia. Grace is unlimited extreme. Yani haina mimi sijui bwana. Hiyo sijui ipi sasa, hiyo ndio grace. Inaweza ikabeba chochote, ikafunika chochote. Mimi sijui level yako ya unachofikiri kinaweza kufunikwa kiko wapi, lakini grace inaweza kufunika chochote. Chochote. Kuna mahala fulani Paulo anasema kwenye Warumi, Neema, dhambi inapozidi, dhambi inapozidi, neema inapungua mno. Inafanyaje? Kumbe mnajua. Dhambi inapozidi, neema inazidi zaidi. Ndio maana lile neno analizungumza Paulo, hivyo basi tunapokea neema juu ya hivyo. Maana yake nini unaposema neema juu ya neema? Haijawahi kushindwa. Yaani pale unapofikia sasa imeshindwa, ndio inakuja juu yake. Unapofikia hapa ndio imeshindwa, ndio inakuja juu yake. Inapokuja baada ndio inakuja juu. It's time now. Ndio wakati umefika sasa kusema hichi kitu. Hatima. Hello. Hatima. Hatima yako lazima ipite kwenye majaribu ya kutosha. Ya kutosha, yani jamani, ya kutosha. Hivi nimesema yako nini? Ya kutosha kabisa. Alafu usifikirie majaribu yenyewe yatatoka mbali. Hayaangaliwi na binocular. Yanatokeaga mfuko wa pili tu. Ha, unafikiri mbali? Mfuko wa pili tu. Hapo hapo ulipo, hapo hapo ndio yanatokea. Yaani yule ambaye uamini, yule ambaye uwazi, ndio linatokea hapo. Anderson, ile ambayo uwazi. Kwa sababu gani? Ngoja nikuulize, ngoja nikwambie kitu fulani. Ngoja nikwambie kitu fulani. Huyu ndugu yangu mimi sijawahi kumuona bwana. Leo tu ndio nimemuona. Hebu njoo rafiki yangu. Leo tu ndio nimemuona hapa. Alafu huyu jamaa akaja akanikosea tu. Akanipa za uso. Unajua za uso. Afu akasepa zake. Hivi nitaumia kweli? Nitamwambia tu jamaa, kuna jamaa mmoja bwana nimekutana naye kule bwana. Yaani sijui hivi, sijui chizi. Yaani bwana kaniropokea rafiki yangu. Kalopoka vibaya. Watu wengine bwana. Poa lakini. Kwa nini unafikiri nitasema hivyo? Sababu simjui. Simjui size, yani rahisi tu kupotezea. Kwa hiyo ni mtihani mdogo sana, ni mtihani wa mtu wa chuo kikuu, wa darasa la kwanza unampa mtu wa chuo kikuu. Mtihani mdogo sana kwake. Kwa hiyo unafikiri Mungu anaweza kufanya hivyo? Hawezi kufanya hivyo. Akitaka kukukanyaga anakuinulia mtu kama huyo. Njoo hapa Oscar. Huyu ndo anakuja ananikanyaga. Alafu nasema hata Oscar. Hivi unafikiri nitalala? Sitalala. Kwa nini? Sitegemei. Sitegemei. Lakini ni mtihani. Inabidi nifuzu niende level nyingine. Amen. Thanks Apostle. Kwa hiyo usitegemee mtihani ukatoka mbali, hautatoka mbali. Utatoka pale ulipo. Hapo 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 hapo. Nani yuko karibu na wewe? Nani akikukanyaga vizuri utakuwa ulali usiku? Ili uandike mtihani vizuri, yani umekaa mwenyewe unaandika. Alafu hakuna mwangalizi, yani uko peke yako unaandika. Hakuna kupiga chabo. Hauwezi. Chooni unaenda mwenyewe unajua. Hamna anayekusindikiza, andika kwenye mapaja, andika wapi utajua wewe, lakini mtihani utajibu. Mnajuaga kumbe mnachofanyaga. Lakini mtihani utaandika. Vibomu ingia navyo utakavyoweza. Kila mizi, yani sio vibomu, mizinga ingia na vitabu yote ingia nayo. Lakini mtihani utajibu. Nini kinatafutwa? Imani yako. Ili upeleke wapi? Hatima yako. Hello. Hello. Wangapi wako tayari kwenda kwenye hatima? Hatima yako inapimwa na imani. Imani ulionayo. Namshukuru Mungu kwa sababu hiyo. Nimezungumza kuhusu shetani, nilikuwa na kitabu changu hapa kwa wale ambao wameona nimeongea tu juu juu alafu eleweki. Kuna kitabu hapa niliandika kinaitwa Aya za Shetani ndani ya Biblia Takatifu. Hata kwenye Biblia kuna aya za shetani nyingi mno.
Tena zinaweza zikawa nyingi kuliko za kawaida. Aya zake nyingi mno. Kwa nini? Kwa sababu ni mtumishi wake Mungu. Na hamna mtumishi ambaye anafanya kazi bila manuscript. Lazima mtumishi lazima afanye kazi na mwongozo. Sasa miongozo ya shetani jinsi ya kufanya kazi ndio imejaa kwenye Bible. Ndio mingi kuliko kitu kingine kwenye hii Bible. Mwongozo wa kufanya kazi shetani. Haya zake, script zake anazotembea nazo. Na akienda mbele za Mungu anasimama. Ukisoma soma nani? Soma Zakaria. Soma Zakaria. Zakaria 3 nafikiri, kama sio 3 4, 3 nafikiri. Soma Zakaria.
Zakaria sura ya 3 mstari wa kwanza. Kisha akanionyesha Yoshua kuhani mkuu
Halo, nisikilize. Kisha akanionyesha Yoshua kuhani mkuu wa nani? Wa wana wa Israeli. Endelea.
amesimama mbele ya malaika wa Bwana, na shetani amesimama mkono wake wa kuume ili kushindana naye.
Endelea.
Bwana akamwambia shetani, Bwana na akukemee ewe shetani, naam Bwana aliyeichagua Yerusalemu na akukemee.
Hapo hapo, hapo hapo, hapo hapo. Nilichokuwa nataka kusema ni nini? Kuhani yuko mbele. Unajua kuhani akiwa akienda mbele za Mungu anaenda kufanya nini? Kuhani alikuwa akienda mbele za Mungu anaenda kufanya nini? Anaenda kuomba, anapeleka maombi. Wakati ule ilikuwa sio kila mtu anaenda, ilikuwa kuhani anachukua maombi ya wote anayapeleka mbele za Mungu. Na yakishafika pale mbele za Mungu, anakuwepo kuhani na Mungu peke yao, lakini mwingine anayekuwepo ni shetani. Ili afanye nini? Ili apinge yale maombi. Anapinga kwa nini? Anapinga kwa mujibu wa sheria. Anapinga kwa kila kitu kinaenda kisheria. Anaambia ili ombi la nani? Ili ni la Peter. Hold on. Mungu hamna kuruhusu hiyo. Mungu anauliza kwa nini? Toa sababu. Sababu ni hii hapa. Tarehe fulani fulani Peter alifanya hichi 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 na hichi. Na kwa mujibu wa sheria mama inayotuongoza sasa hivi ambayo ni Torati, ya sheria ya dhambi na mauti, Peter anastahili mauti, lakini wewe sasa hivi unataka kumgranti uzima, uoni kwamba unakiuka sheria? Mungu anageuka anaangalia, hii ni kweli. Basi Peter tumfutie haya. Kwa hiyo Peter nani? Peter mauti haya. Nani mwingine? Destones. Aha, Destones huyu kwa mujibu wa, yani anashindana kila ombi. Na ni kwa mujibu wa sheria. Na ndio kazi ya kwake. Bible haisemi hivyo kwenye Ufunuo 12. Inasema hivyo. Yule anayewashitaki ndugu zetu usiku na mchana. Kazi yake ni kuwashitaki kwa nani? Kwa Mungu. Kwamba hapana yule hapana huwezi kumbariki yule mzee Mika, wewe umjui, usimuone vile mzee. Yaani yule ana tofauti na si hapana. Hello. Natamani hichi kitabu. Yaani ninatamani hichi kitabu kila mtu akisome. Yaani ninatamani. Hamna ushindi mkubwa zaidi ya hichi kitabu. Yaani ninatamani. Mzee Mika alinijiaga wakati fulani. Huyo hapa. Wakati amekuja mara ya kwanza, anijia na hadithi, bwana unajua mimi nataka kwenda kwa TB Joshua bwana mtumishi, inabidi bwana uniazime hapo kama milioni 3 unajua, afu tutakurejeshea na nini, kwa sababu bwana bila kwenda kwa TB Joshua bwana, yani mambo yangu mimi ninavyoona. Na ndio akili ya watu wengi hapa wa Tanzania, watu wamejaa wana akili TB Joshua, TB Joshua wewe. Nikamwambia pastor, unapowaza unawaza vizuri, ila nakuomba kitu kimoja. Mimi milioni 3 nitakupa mimi. Nitakupa uende kwa TB Joshua. Ila kabla hujaenda, naomba nikupe kitabu changu nimeandika. Kakisome, ukimaliza uje tuongee habari ya milioni 3. Akachukua kitabu akaenda, akasoma. Aliporudi akaniambia, pastor, nimeahirisha, siendi tena kwa TB Joshua.
Sioni sababu ya kwenda kwa TB Joshua. Naona ulikuwa ufahamu wangu haujakaa sawa. Sasa nimefahamu. Nitatembea hivyo. Mpaka leo yuko hapa, hana shida, hana tatizo, mambo yake yako sawa. Lakini amesoma tu. Kasoma tu. Kafahamu nini? Kafahamu kweli. Bible inasema utaifahamu kweli na hiyo kweli itakuweka. Hauwezi kuwa huru ukiwa humjui huyu mtu anaitwa shetani, hakuna namna. Na kuhakikishia usipomjua huyu alivyo huwezi kuwa huru. Mtu yote anayekuwa huru ni anayejua yule anayemshtaki yuko wapi, anafanya nini, vitu kama hivi. Ndio maana nikaandika hichi kitabu tena nikakipa title ngumu. Wakati natoa hii title tulifanya maombi. Unakumbuka Peter, ulikuwepo? Mwalimu House tulifanya prayer kabisa, tukazunguka hivi. Ile picha iko wapi jamani? Tukasema jamani, hii title mimi naiweka kwa sababu ndio title Mungu amenipa. Itapingwa sana lakini ndio title sahihi aliyoniambia niweke. Niseme kwa sababu watu wamemweka shetani pasipo, wanamzungumza visivyo. Mbona alitupwa kutoka mbinguni? Hivi unajua anaposema alitupwa kutoka mbinguni maana yake nini? Na mbinguni ni wapi? Nani anajua mbinguni hapa? Ha? Nani anajua mbinguni ni wapi? Nakushauri tu. Pata hichi kitabu, soma. Hautapungukiwa brother. Utaongezeka. Wapo watu humu ninao miaka lakini hawajawahi kusoma hichi kitabu. Wapo. Mtafute sana nani? Elimu. Anasema mtafute sana wala usifanye nini? Usimwache aende zake. Lakini elimu zipo hapa, watu wapo tu. Nasikitika sana. Mimi wakati najifunza neema ya Mungu, mke wangu atakuwa ni shahidi. Nilikuwa silali. Nilikuwa silali usiku mpaka ananionea huruma. Naitafuta elimu. Rafiki yangu marehemu Prophet Kobus, every time niko naye silali. Na read, nasoma, nasikiliza, nasoma, nasikiliza, nasoma, nasikiliza, nasoma, nasikiliza. Sitakaa niache hii elimu. Lakini wewe elimu unaichukulia poa yani. Mzee wa neema yule bwana, achana naye, hamna shida. Oh guys. Hatma. Hatma. Hello. Namshukuru Mungu kwa ajili ya leo, muda umeenda sana. Namshukuru Mungu kwa ajili ya TV station yetu. Joje mtuwekee hewani bwana kwanza kidogo. For the first time Top TV inaonekana Dar es Salaam, inaonekana Kigoma, inaonekana Mwanza, inaonekana Kigoma, inaonekana kila kona. Huu ni mwanzo wa kusema maneno dunia nzima. Huu ni mwanzo wa kusema maneno dunia nzima. Nilikuwa naongea na rafiki yangu mmoja, mwalimu wa neema, na yeye anafundisha fundisha neema. Nilikuwa nawaambia watumishi wa neema, it is time. Ni wakati wa kuinuka kusema haya maneno. Naomba nitolee sauti. Toa sauti. Hiyo inaitwa Top TV. Ina broadcast kutokea Morogoro. Iko hewani. Hiyo TV ni ya kwako. Hiyo vision ni ya kwetu wote. Vision ya kwetu kabisa. Wapo watu wamepita kwenye magumu sana kwa ajili ya hichi. Mpaka hapo kilipofika ni neema ya Mungu.
Lakini nakuhitaji wewe pia. Hiyo channel inakuhitaji sana kuliko kawaida, yani kuliko kawaida. Sijui kama umeshawaza. Kama umeshawaza au hujawahi kuwaza, hakuna kipindi Mungu anahitaji mfuko wako kama kipindi hichi. Nazungumza, sijaizungumza waziwazi kuhusu hela. This time nazungumza waziwazi kuhusu hela. This channel, hii channel inahitaji pesa ya kutosha. Ya kutosha sana. Afu nategemea wewe ndio uitoe. Wangapi wako tayari kuendesha TV? Hiyo channel inaenda kufungua ulimwengu, inaenda kufanya vitu vya ajabu sana. Channel ya Kiswahili inaenda kufungua East Africa na Central. Ni hiyo. Na sio tu nategemea wewe uchangie kwenye hii channel kwa fedha yako, lakini nategemea wewe vile vile nikuone siku moja pale unaongea maneno. Wewe, yani naongea na wewe. Apostle ametoka kusema, kuna wengine hapa wanajiona mimi nitaweza kusema. Utaweza kusema maneno. Na hii channel iko tayari kupokea maneno yako, kuyapeleka ulimwenguni. Hai, hii channel. Utayasema yapi? Yatakuja wakati huo ya kuyasema. Lakini this channel is ready. Ninavyoongea hapa watu Uganda wanaangalia, Kenya wanaangalia, Kongo wanaangalia, si wapi, kila kona wanaangalia. Lakini kwa uwezo wako, kwa nguvu zako, kwa kujitoa kwako, tutakwenda kila kingamuzi, sio tu kwenye satellite, tutakwenda kila kingamuzi. Kama kuna kitu mimi nilifanya kwa moyo kabisa kabisa chini ya jua, ni kujenga Trinity TV. Wangapi wanajua Trinity? Yeah. Kama kuna kitu nilikifanya kutoka moyoni mwangu kabisa kwa nguvu zote, ni kujenga ile TV. Leo kimekuja hichi, kimekuja kwetu. Tutaandaa form ya partners ambao watajikomiti kwa moyo wako tu, bwana, mimi kila mwezi nitatoa shilingi 20,000, mimi kila mwezi nitatoa 100,000, mimi kila mwezi nitatoa, kwa uwezo wako kuendesha hii channel. Kwa sababu haihitaji hela ya kitoto, inahitaji hela kabisa, hela. Kuweka channel kwenye satellite sio hela kidogo, ni hela, ni dola za kutosha. Kwa mwezi nafikiri ni kama kwa shilingi ni kama milioni 13 kwa mwezi. Kila mwezi tunatakiwa tulipe milioni 13. Hiyo kuleta tu hiyo signal. Bado hatujanunua kamera, bado hatujalipa wafanyakazi, bado nini, bado nini. Kwa hiyo tunahitaji at least kila mwezi sio chini ya milioni 20, 25. Hapo wewe utaitoa. Sema mimi nitaitoa. Usiseme kwa woga woga, sema kwa mimi nitaitoa. Yeah. Tunakwenda kuzungumza maneno. Tunakwenda kuhitimisha Isaya 60. Isaya 60. Nenda kaisome wewe mwenyewe kwa wakati wako Isaya 60. Apostle, it's time. It's time. Tumehangaika sana. Tumevuja jasho sana. Umefika wakati tuzungumze tu kwa ubwete ubwete. Lakini tunahitaji mifuko yetu ili tuzungumze kwa ubwete ubwete. Yaani unakaa umo chumbani kule ndani unaongea, afu unaongea na dunia nzima. Unaongea tu, ubebi vyombo, uendi mahala wala nini, unazungumza tu haya maneno. Hello. Mungu amewabariki, anawapenda. Wageni mliofika leo nawakaribisha sana. Mimi naitwa Ceasar. Wengi wananiita mzee wa neema. Huduma yetu inaitwa Spirit Word Ministry. Mimi ni mwanzilishi wa huduma, lakini nafanya kazi na timu kubwa tu. Iko kamili, iko vizuri. Tunazungumza neema ya Yesu Kristo. Hatuchakachui, hatuzungushi wala nini. Tunakukaribisha uwe part and parcel katika huduma yetu.
Unajisikia huru sana. Kwa wale maartist, wale waimbaji nini, wakati wako wa kujionyesha, lete DVD zako, lakini tunataka DVD quality HD. Amen. HD quality, hatutaki nani. Kuna zingine zinakuja yani quality iko chini, lakini basi, lakini sio muda mrefu tutaanza kuzichuja sana. Kwa hiyo jitahidi wewe ni nani, artist nini? Artist. Msanii. Wewe ni msanii unaimba nyimbo za Injili, lete. Sio tu za Injili, hata ukiimba tu za kitaa wewe lete. No, ngoja nikwambie, sisi hatutabanwa na hiyo sheria ya kijinga kijinga. Yaani kwa nini eti usisikilize? Athumani vipi mambo valu valu. Meniwa bado ningali kijana. Kipata chungu kipya usitupe cha zamani. Athumani. Huyu wimbo una tatizo gani? Utausikia unapigwa umo kawaida kabisa. Hatutatembea kidini. Sisi ni wana wa Mungu, tutatembea kifalme kabisa. Ile nyimbo ambayo tunaona wafalme tunataka tupige, tunapiga. Yaani yoyote tunaotaka kupiga tunapiga. Bas. Anayekaa kidini kidini akae na dini yake. Sisi hatuna dini. Sisi watoto wa Mungu bwana. Ha? Sisi watoto wa Mungu bwana. Tunasikiliza vile mtoto wa Mungu anataka kusikiliza. Yale mambo yale ya kubadilisha badilisha flash bongo za bongo flavor kwenye magari hapa hatutafanya. Ili mradi bongo flavor imeimbwa vizuri, ina message tunataka tuisikie, tukiweka pale haitaleta picha za ajabu ajabu. Kwa nini tusiweke tusikilize bwana? Eh? Tumsikie Kala Jeremiah anasema yeye ni nabii. Eh? Si ndio? Si ndivyo anasema yeye ni nabii? Kwa nini tusimsikilize Kala bwana? Tunamsikiliza tu na hatuna wasiwasi. Eh? Za uchi uchi hapana. Yaani usilete za uchi uchi hapana. Aflete tu mapendekezo, ambia hii bwana pastor tunataka upige hii. Hii bwana hii ya Diamond imetoka iko vizuri hii tunataka upige hii. Lakini isiwe za uchi uchi tu zikaibisha channel yetu. Bas. Amen. Wangapi wanaungana na mimi kwenye hilo? Mungu amewabariki na wapenda sana.
Ongeza makofi yako kwa ajili ya pastor. Ongeza makofi tena kwa ajili ya neno la uzima. Kabla hatujasema maneno mengi, ningependa tusimame alafu tutamke unabii kuhusu televisheni yetu ya Top TV. Pale ulipo unaweza kusimama au kivutio unaweza kukaa pia, lakini tunataka tutamke maneno ya kinabii kwa ajili ya televisheni yetu hii. Kwa dakika chache tu tutazungumza maneno kwa ajili ya televisheni hiyo. Tunakushukuru Baba kwa ajili ya televisheni hii. Tunasema asante kwa maana sasa kupitia televisheni hii watu wataenda kupona, watu wataenda kugangwa mioyo, na televisheni hii itakuwa ni jicho la kila mmoja duniani. Televisheni hii itakuwa ni kila jicho la mmoja duniani. Televisheni hii ni njema, itakuwa ni jicho la kila mmoja duniani, jicho la kila mmoja duniani, jicho la kila mmoja duniani litaenda kutazama televisheni hii katika jina la Yesu Kristo. Televisheni hii itaenda kuganga mioyo ya watu. Televisheni hii itaenda kutia uhai kile kilichokufa. Televisheni hii itakuwa ni kiburudisho cha nafsi za wote watakaoiangalia katika jina la Yesu Kristo. Tumeongea maneno haya ya kiunabii na tumeamini. Amen. Basi unaweza kukaa. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya neno jema ambalo Baba yetu ameliweka ndani yako kwa ajili ya kutukumbusha.
Katika somo la leo, hichi kitabu kimezungumza kiundani zaidi kuhusu hilo somo, na kama utakihitaji gharama yake ni shilingi 5,000. Nimekuona hapo Pastor Dan amekichukua, kwa hiyo baadaye naomba tuonane. Ofa, makofi kwa ajili ya Pastor Ceasar. Amesema ofa kwa atakaochukua siku ya leo kwa shilingi 3,000. Kwa hiyo kama utakihitaji utaniona, alafu utanikabidhi hiyo pesa na utapata kitabu chako. Labda nikusomee tu kiufupi sana yaliyomo katika kitabu hiki, labda itakusaidia. Yaliyomo katika kitabu hiki, katika sura ya kwanza inasema shetani anasemekana kuwa ni nani? Shetani anasemekana kuwa ni nani? Sura ya pili, je, shetani alikuwa malaika wa sifa? Kuna maswali mengi ambayo tunakutana nayo na changamoto hizi, wengi wakisema shetani ni malaika wa sifa, wengine wakisema la. Kwa hiyo ukisoma kitabu hiki itakuweka huru tena kweli kweli. Sura ya tatu inasema je, shetani ndiye Lusifa? Sura ya 4 inasema je, inasema shetani ni nani sasa? Hii inakujibu katika maswali yote ya nyuma ambayo yameuliza. Sura ya 5 inasema je, shetani ni kama mfano gani hapa duniani? Kwa hiyo katika somo lote kiufupi utapata kiundani zaidi katika kitabu hiki. Sura ya 6 inasema je, shetani bado yuko mbinguni? Mzee wa Neema ameuliza swali, nani anapajua mbinguni? Lakini hiki kitabu kitafafanua yuko mbinguni ama yuko wapi. Sura ya 7 inasema katika Agano Jipya na Kale lipi lilitangulia? Katika Agano Jipya na la Kale lipi lilitangulia? Ambapo sura ya 8 inasema nini maana ya kutubu? Haya yote ni mambo muhimu kwa wewe kuyafahamu. Sura ya 9 inasema shetani ni nani katika kitabu cha Ufunuo. 5. Basi mtaniona kwa ajili ya kupata hichi kitabu. Sasa ni wakati wa matoleo. Emshika sadaka yako ambayo ni njema kabisa. Shika sadaka yako ambayo ni njema. Shika sadaka yako ambayo ni njema. Alafu zungumza maneno kwa njia ya hiyo sadaka yako. Wewe mwenyewe tamka maneno kwa sadaka yako hiyo njema.